Bana, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa unatazama channel hii, ni kukumbusha kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, itakuwa inapendeza na inabamba ile kinoma noma. Na channel hii ya Biomedia inakusogezea habari mbalimbali ambazo utaweza kujipatia hapa. Nini ambacho kinaendelea kuna wasanii wetu wa Bongo hapa Tanzania, lakini pia taarifa zingine kunako unga la siasa, jamii, yapi yameweza kujiri, unaweza kujipatia kupitia channel yetu ya Biomedia. So karibu sana mtazamaji popote pale ambako unatufuatilia. Langu jina ni Official Rose D. Nikupe story ambayo bidada Mange ameweza kutoboa siri, mama yake Diamond hamtaki Zuchu. Kumbe Diamond na Zuchu hawakai wote pamoja. Sasa ndoa gani kila mtu anakaa kivyake? Anyways, ni moja kati story ambayo imekuwa ikitembea sana kwa sasa mitandaoni, na ni kuhusu taarifa ambazo Mange ameweza kuzivujisha kwenye mitandao ya kijamii, na ni kupitia pia Mange Kimambi hapo kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu. Kumbe bana, ndoa ya Diamond na Zuchu bado ina heka heka. Unaambiwa kumbe Diamond pamoja na Zuchu hawakai nyumba moja. Sasa maswali yamekuwa mengi mitandaoni. Ndoa gani mtu na mume wake hawakai nyumba moja? Lakini pia Mange ameweza kusema kuwa ukitaka kuamini hili, tazama toka Diamond na Zuchu wameweza kufunga ndoa, hakuna ule ukaribu kama ambavyo ndoa nyingine huwa zinakuwa. Na ile ya honeymoon ambako mtu na mke wake kwa sheria za dini ya Kiislamu unakaa siku 7, lakini Diamond toka amemuoa Zuchu ni mtu wa mizunguko tu, mara yuko Marekani, mara yuko huko, mara yuko kule, kama anamkwepa fulani hivi bidada Zuchu. Lakini mbaya zaidi, mtu ukiwa ni mke wako unasafiri naye, lakini cha ajabu kwa Diamond imekuwa ni tofauti. Amesafiri na mama yake na dada yake na wajomba zake, watoto wa Esma Platnumz, ila Zuchu kabaki Bongo. Sasa nini maana yake? Lakini pia Mange ameweza kusema kuwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba mama Dangote bado hamtaki Zuchu, na alishatoboa siri kuwa ile ile siku ambayo Diamond alipomuoa Zuchu, basi mama yake alimtaka Diamond ampe talaka zote bidada Zuchu, na kwa mujibu wa Mange ni kwamba Zuchu alipewa talaka zote 3 na Diamond toka alipomuoa ile ile siku. So ni vile tu Zuchu amekuwa akijinadi mitandaoni kwa vitu ambavyo si vya kweli. Yani Diamond hamtaki Zuchu, ila Zuchu anaforce tu. Diamond kwa Zuchu anamtumia tu kwa maslahi binafsi, kwa sababu ukitizama Zuchu pale WCB Wasafi ni kama ni anaendeleza ile record label. So inasemekana anatumika tu kwa ajili ya maslahi binafsi. So kile ambacho watu wakijui kinachoendelea kati ya Zuchu na familia ya Diamond, wanaweza kuona kuwa Zuchu anapendwa na Diamond, lakini Zuchu kaolewa na Diamond. Ila kwa sisi ambao tunajua ukweli ni kwamba Diamond hana mpango na Zuchu kama mkewe, ila anajifanya kumpenda Zuchu kwa ajili ya record label ya kwake, na mara kadhaa Zuchu anakuwa akimtishia Diamond kuondoka pale kwenye ile record label, na ndio maana anakuwa kama anamlazimisha fulani hivi tu ama kumridhisha ili asiondoke, lakini Zuchu hupendwi. Haya yalikuwa ni maneno ya bidada Mange, unaambiwa. Sasa ukweli ni kwamba Zuchu ana mchango mkubwa sana kwenye record label ya Diamond Platnumz, na ndio maana Diamond hataki kumpoteza. Lakini kusema mapenzi hapana. Hayo ni maneno ambayo Mange aliweza kuiandika kwenye Mange Kimambi hapo kuhusiana na sakata zima ambalo limevuma sasa, ni miezi inaendelea kukatika tu, siku zinaendelea kusonga mbele. Sakata hili limegoma kuwa halitrendi, lina trendi kila kukicha na mengi yamekuwa yakizuka kila itwapo leo. So sakata la Zuchu na Diamond, yale ambayo inaendelea ni hivyo kwa sasa, kati ya Zuchu na Mama Dangote ambaye ni mama wa Diamond. Mashabiki wametia neno baada ya Mange kuzungumza hayo. Wapo ambao wameunga mkono kwa kusema ni kweli, lakini wapo ambao kama wamemkataa fulani hivi Mange na kusema kuwa penzi la Diamond na Zuchu hatoliweza, ni bora aendelee tu na siasa, kwa sababu akidili na penzi la Diamond na Zuchu kwanza limeshashindikana. Wote wanapendana na ndio maana wamedumu kwa muda mrefu. Hakuna mwanamke ambaye ameweza kudumu na Diamond kwa muda mrefu kama ambavyo imekuwa kwa Zuchu. Imekuwa ni tofauti sana. So watu wameweza kumkataa fulani hivi na kusema kwamba hayaache haya mapenzi ya wawili hao kwa sababu hawatoachana ngo. Haya ilikuwa ni maneno ya mashabiki pia baadhi ambao wameweza kutilia maneno yao kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea. So una maoni gani mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Biomedia kuhusiana na penzi la Diamond pamoja na Zuchu? Unadhani ni kweli Mama Dangote hampendi bidada Zuchu kuwa mwanae?
Ama kuwa na mwanae Diamond? Lakini je, Zuchu yupo kwa Diamond kwa ajili ya maslahi binafsi ambayo Diamond anayapata ama vipi? Endelea kudrop comment ya kwako hapo. I hope umeweza kuenjoy na story hii. Endelea kusubscribe na kusalia nasi. Mwisho wa story hii ni mwanzo wa story nyingine. So cha kufanya ni kuendelea kusubscribe na kutufuatilia kwa karibu zaidi. Tutakuwa tukisogezea zile taarifa zote ambazo tutakuwa zimetufikia hapa. Stay safe, bye bye.